Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana. Basi nikukaribishe katika maombi maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu kabla ya kwenda kwenye shughuli zetu za kiwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana, au mihangaiko yetu ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko sala fupi ambayo nitaongoza, ambayo mtu ukikiri na kuomba utaona Mungu akifungua milango yako ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba kwenye Zaburi 3:5, nalijilaza nikalala usingizi, lakini nikaamka kwa kuwa Bwana amenitegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 3:5. Kwa hiyo utaona hapo kwamba kumbe tunajilaza sisi na tunalala usingizi, lakini kuamka ni neema ya Mungu. Mungu ndo anatuamsha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kuamka kwa nguvu zake akajipangia kesho nitaamka. Hapana, ni neema ya Mungu inatuamsha. Maana wako wengi katikati ya usiku wanapata magonjwa, katikati ya usiku wanalala hawaamki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona mpendwa umeamka salama, si jambo la kawaida, usichukulie kawaida. Na ulimwengu sasa hivi unabadilika. Watu wanachukulia kawaida kuamka, mtu anaamka, anaamkia kwenye shughuli zake, hakuna kumshukuru Mungu hata kusema Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio desturi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia pia kwenye kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 23 inasema mwanadamu hutoka kwenda kazini katika utumishi wake wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kabla hujaondoka kwenye utumishi wako au kwenye kazi zako, hakikisha unazungumza jambo kabla ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi baraka zao wamekutana na vizuizi, wamekutana na changamoto, kumbe baraka zao walistahili waanze kuzitakasa tangu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usiku ukumbuke wewe unalala, lakini kuna hao watu ambao hawataki kulala. Wao wanataka kupambana na wewe na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakijaribu kuvunja hata utaratibu, unaweza ukalala ukaamka shangaa asubuhi, ukaenda kazini ukashangaa ukutana na barua hamna kazi, unaenda kwenye kibarua ukakuta kibarua hakuna. Bwana asifiwe sana. Ndivyo kulivyo. Lakini ukiwa una desturi ya kumtanguliza Mungu kila wakati, utaona Mungu kuna mambo anayafanya, kuna milango ambayo ataifungua. Kwa hivyo ni maombi mafupi ambayo nitakuongoza wewe Mkristo kwa ajili ya kuendea ya kumshukuru Mungu, maombi ya kumshukuru Mungu asubuhi kila uamkapo, uwe na desturi ya kumshukuru Mungu. Usimshukuru Mungu kwa sababu amekutendea tu. Shukuru kila wakati. Kwanza jambo moja la muhimu sana kumshukuru Mungu, huyo aliyeweka pumzi ndani yako. Wewe hakuna jambo ambalo umempa Mungu akakuamsha salama. Na wale waliokufa hakuna ambacho labda useme walikuwa wanadaiwa na Mungu, hapana. Ni neema ya Mungu inakuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na kuongoza maombi haya, nao utayakiri, utafuatiliza maombi haya, na kwa neema ya Kristo yatakufungua. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uzima ulionipa. Asante kwa ajili ya afya njema ndani yangu. Ninajua sikustahili, najua si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu. Bwana Yesu, wako wengi waliotamani kuiona siku ya leo, lakini Bwana Yesu hawakufanikiwa. Mimi ni nani hata Bwana Yesu nipe neema hii? Mungu wangu, ni huruma zako tu na neema yako juu ya maisha yangu. Basi Bwana Yesu, ninashuka kabisa nikitubia uovu wangu wote na makosa ambayo nimetenda. Mungu wa Israeli, natubia hata ndoto zote ambazo nimeota katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema na huruma. Yesu, nisamee dhambi zangu na maovu yangu. Neno lako linasema kwenye Zaburi 3:5, nalijilaza nikalala usingizi, lakini nikaamka kwa sababu ulinitegemeza. Hakika Kristo umenitegemeza, hakika Mungu umenitegemeza. Nimeamka salama, nimeamka nikiwa na afya, nikiwa na uzima. Maana wako wengi wameangamia katika usiku. Naona Bwana Yesu na wengine ni wagonjwa, lakini Mungu, neema yako tu imenitosha. Neema yako imenitetea, neema yako imenipigania. Sijakupa chochote Bwana Yesu. Zaidi ya yote Mungu, ninaungama uovu wangu na makosa yangu mbele zako. Ninaomba unihurumie, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee, ninaomba unitakase. Unioshe kwa damu ya thamani, unioshe kwa damu yenye nguvu, unioshe kwa damu yako yenye uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu zangu, ninakushukuru kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu, ninakushukuru kwa ajili Ya kila mmoja katika familia yangu. Ninakushukuru kwa ajili ya kazi ulionipa. Kabla sijaenda katika utumishi wangu, Bwana Yesu, neno lako linasema kwamba mwanadamu huamka unakwenda kazini kama katika utumishi wake wa kila siku. Lakini Mungu, oh Bwana Yesu, na mbweha na wanyama wengine wa mwituni urudi katika mapango yao. Bwana Yesu, mimi ninakoelekea katika kazi hii, nikaone baraka zako, nikaone mkono wako, uniongoze na kunitangulia kwa namna ya ajabu, kwa nguvu za ajabu na utisho wa ajabu. Mkono wako ukawe juu yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baraka zako ziambatane nami, baraka zako ziambatane na mimi siku ya leo, nikayaone matendo yako, nikaone nguvu zako, nikaone uweza wako na majeshi ya malaika wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Ninaomba uniepushie mbali mabaya, adui aliyotengeneza, mauti, ajali, mitego, ugonjwa pamoja na kila vifo vya ghafla. Yesu, niokoe, nitetee, niongoze katika jina la Yesu, bila kusahau familia zetu, bila kusahau nyumba zetu, bila kusahau na kazi zetu. Yesu, tunaziweka kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Kwa maombi hayo kila siku ukikiri, utakuwa unafunguliwa na kwenye baraka zako. Kila sehemu utakayoenda utatembea na uwepo wa Mungu, utatembea na nguvu za Mungu. Amen.